Ananionyesha venye yeye ni star, sijui ni star wa nini, wa kuongea na kiburi ama whatever, I don't know.
Welcome, welcome back to my channel. My name is Nimimi guys. Na vile mnajua tunafuatilia story ya Ramsey na Browlyne, na leo nimetafuta Browlyne hapa, nataka tuongee na yeye tusikie anasemaje. Browlyne, sasa ukoaje?
Yes. Poa sana. Niko poa.
Umetulia?
Nakwanga hivyo.
Unakwanga hivyo?
Mhm.
Okay. So thanks by the way kukuja and nilikuwa nimejaribu kutafuta Ramsey na tukaongea na yeye na aliongea from his side vile anafikiria.
Yeah.
So we nataka at least utu brief tu venye mmekuwa na yeye, nini ili happen ndio mkafikia mahali mmefikia sahii.
Venye tumekuwa na I think tulikuwa poa until venye vitu zilikuja kuchange recently tu. I think like a one month ago ndo vitu zilianza kukua different.
Nini ilifanyika?
Kuna beshte yangu anaitwa Mali. Is our close friend kabisa. Ako na sister yake anaitwa Maggie. So alikuja kuniambia venye anaona venye Maggie na Ramsey wako very close. I don't know ni nini inaendelea between them. Hiyo time nikamwambia juu saizi hatuwezi enda kuuliza anything na Ramsey huwezi muendea bila kama una evidence. Of course juu hata I think watu wamemwona venye anaongea, huwezi muendea without evidence. So nikamwambia acha tuchunguze kwanza, time tutakuwa very sure what's going on between them ndo tutauliza. So aliendaga akakaa tena akarudi tena mara ya pili. So mara ya pili ndo nikauliza Ramsey, ni nini mbaya kati ya wewe na Maggie? Ni business gani mnafanya? Na hakutaka kusikia hiyo story. Nikasema anyway ni sawa, nikaacha. So mara ya tatu venye alikuja, alikuja na evidence, akaniletea ma text, ma screenshot za text zao na ma videos na pictures. So mimi kuenda kuuliza Ramsey, it was something else. Cause hakukuwa anataka kunisikiza, hataki hiyo story, hataki ni mention Maggie. Yani ilikuwa ni vurugu. For one week kwa nyumba hakukukuwa na peace. Ni ile mpaka mtu anataka kukupiga just because umemuuliza makosa yake. Yeah.
Na wewe ndio uliamua kutoka kwa nyumba ama alikufukuza?
Yeah, juu huwezi kaa place hakuna peace. Hakuna peace totally kabisa, hakuna peace. Mi nikaona let me go like ni breathe kidogo. Then maybe ata realize maybe amekosa, amue kuspeak out. But kumbe venye nilitoka na kiburi kapanda juu. So ikakuwa tu ni hivyo.
We, unajua nilikuwa na Ramsey and yeye alisema kwamba hakufukuza, wewe ndio ulitoka kwa nyumba wewe mwenyewe.
Of course mimi kuna statement alimake tukiwa na Mali pia, Mali akimuuliza hiyo story na akasema kama nimechoka kukaa na yeye nitoke niende nikae na Mali nimtokee. So I think yeye aliona hiyo ameongea out of hasira na I have nothing to do with that, hiyo ilikuwa hasira. So time yenye nimekuja kutoka akaona ni mimi nimejitoa, but statements zenye alikuwa anaongea hiyo time ndo zenye ziliniuma. Like sasa mtu akikwambia you are not important, hata Maggie ni important, not that.
Okay. We uko sure like uko na evidence kila kitu? Juu mi jana alisema hizo text ni kama mliedit, ni kama kuna kitu wewe na sister yake Maggie mnajaribu kumfanyia.
So nikuulize, hata kama ni kuedit, tutaedit hadi video?
Nilimuuliza akasema video mlichukua mkiwa na yeye. Na hiyo time alikuwa na nywele, saa hii ashanyoa.
Of course alikuwa na nywele. Aya, time yenye tumekuwa hadi I think jana Levin aliniita live yake tukatry kusolve. Like day anasema mimi tulikuwa na I think kulikuwa na event fulani ilikuwa inaendelea. So hao walituacha huko na Mali au wakarudi kwa nyumba na Maggie kurekodi hizo video. I was not there, hata sikujua walirekod video, sikukuwa najua.
Uko serious?
Sikukuwa najua.
But okay, si understand. Juu alisema mlitoka nyinyi wote mkaenda kwa kina Maggie, akirekodi hiyo video ulikuwa hapo.
Kulikuwa na event. I think kulikuwa na event ilikuwa ni birthday na birthday kufanyiwa kwa nyumba, ilifanyiwa kwa club. So tukiwa huko kwa club hao walirudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba ndo walienda kurekod. Walikuwa wanafanya nini kwa nyumba? Na kwanza ananiambia walikuwa mpaka na Laura, which means alikuwa na madem, ye mwanaume alikuwa anafanya nini na madem?
Wanaume wenzake huko hivyo.
Okay, Browlyne. Najua sometimes unaweza fanya kitu out of hasira, but again unaweza pata maybe sio hivyo. Unaona? Kwa sababu from his story, from his side of story, ukisikia venye anasema, yeye ni kama kuino, juu alikataa kabisa akasema hajai kuplay na we umekuwa wife wake na alikuita ex wife. Wewe unachukuliaje hivyo?
Unajua problem na yeye ni anaweka kiburi mingi, anataka kunionyesha ustar. Mimi I don't do with kiburi. Juu nilimpatia time ya aniambie, juu kama ingekuwa hiyo story ni uongo angeniambia unajua ni aje hii kitu umedanganywa. Iko hivi na hivi na hivi. But hakuniambia anything. Instead ni kiburi tu ananionyesha. So mimi nitafanya aje?
Okay. Nimeona umefika mahali mpaka ukademand, ulikuwa umemsurprise one time, ulikuwa umemsurprise na shamba, na nimeona umefika mahali unataka shamba lako, ako na passport.
Yeah.
So na yeye akademand anataka 30,000.
Sasa hiyo 30,000 yenye anataka ndio sijui anaitaka from where, cause hiyo shamba it was too a surprise. Yeye hakukuwa anajua anything to do with that land, hakukuwa anajua. Hiyo yote ilikuwa mambo yangu.
But alisema the money ilikuwa ya clearance like yeah.
Which clearance? Nani ashainunua shamba? Kuna kuanga na clearance gani? Kama kuna mtu ashainunua shamba hapo hivyo aseme kama kuna kuanga na clearance gani ya 30K hiyo.
So you mean hakuna 30,000 alikupatia?
Hakuna, hakuna. Mi sijui hata anataka 30,000 from where.
We? Okay. Now you are with the brother.
Yeah.
Yeah. Imefikia wapi juu? Imefikia familia yake au wamesema aje? Juu niliona ulikuwa na brother yake.
Unajua yeye alitaka huyo brother yake alitaka tuongee story na ishe. But pia yeye aliona brother yake ni kiburi. Ako na kiburi mingi. Si hata ilikuwa almost a fight juu ya kiburi.
Okay.
Na ikifika kwa wazazi, unajua wazazi si watu wanaweza kuja online. Si, yeah.
Ukweli.
Huwezi kuja online. Like mimi I have wazazi wenye wako very different. Hawawezi accept kukuja kwa kamera hivi. Hawezi accept. But my dad tried to call him. Hakupick.
Ramsey.
Yeah. Hakupick. So when it comes to wazazi, they're out.
Na story na polisi ulidrop ama?
I'm working on that actually. I'm working on that juu unajua polisi pia lazima niwalipe ndo wakuje. So I'm working on that. Nijue venye napata do ya kuwapatia. Then twende now.
So in short we ushaamua story yako na Ramsey imeisha.
Yeah, it's done tu hivyo.
And what if akwambia anakutaka like anataka mrudiane msolve?
Ananitaka from which side? Akiwa side gani? Tuna solve aje? Alikuwa na time ya kusolve. Why now ndo to solve? Hiyo si hata itakuwa kunibeba ujinga.
But maybe ame realize kuna mistake alifanya and then aone juu alisema you are the wife now. But
It's too late, imagine. It's too late. We can't solve anything as per now. It's too late.
na ikifikia point yenye wanasema maybe wanataka wamshike, you will support that?
It's okay. It's okay. Me, I have nothing to do with that. It's okay. As long as napata vitu zangu, I have nothing to do with that.
Ah, Browlyne. Okay. Mi nilikuwa na try. Unajua hata mi kumeet na yeye jana, nilikuwa na try tuongee na yeye nione msimamo wake kama mnaweza have chance ya kurudiana. Unaona? Na yeye from his side, anyway unasema ako na kiburi, hadi mi mwenyewe nilimwambia jana like, hey bro, venye unaongea, akasema yeye ako hivyo na unamuelewa hivyo. But kama unamuelewa to that level, mbona usimpatie chance basi?
Sijawahi mjua hivyo. Juu unajua kama ningekuwa namjua hivyo from the word go, singekuwa na issue. Ningekuwa na zile za ah, sawa, hiyo kwa hivyo. But sijawahi mjua hivyo. Hii naye imekuwa another thing. Sijui ni nini.
Na Magi ulijaribu kuongea naye akaprove yani ukweli?
Actually before nitoke kwa nyumba, nilimwambia I want to call Magi, ye aniambie story yake. But alichukua simu yangu akadelete namba ya Magi na akaniambia nijaribu kumcall, nitamwambia kaa ni sister yangu ama tuna relate aje na yeye. Unaona? From hapo hata sijashughulika kuongea na Magi tena.
Okay, so kama bado uko kwa process ya polisi, then it means Still tu unataka vitu zako na hutaki story zake, na kama ni kufungwa itafikia point ya yeye kufungwa, you don't care about that.
Eh.
Okay.
Ni hivyo tu, like mimi I have nothing to do with yeye saizi. Kitu nataka ni vitu zangu. Juu mimi nilimpatia time tuongee but hakutaka tuongee. Sasa nitafanya aje? Ananionyesha venye yeye ni star, sijui ni star wa nini, wa kuongea na kiburi ama whatever, I don't know.
Okay. Ni sawa, Browlyne, thanks. Thanks for your time. Na nitatry ku reach out pia tuongee, tujue kila kitu yukaje. Thanks for coming.
Ni sawa, thank you.
Okay. So guys, mmesikia vile tumeongea na Browlyne hapa. Mambo yanaendelea kuwa moto. Hata sijui niseme nini, but thanks for watching. Bye bye.